Mtazamaji, licha ya taifa la Kenya kutegemea kilimo kama njia ya mapato na lishe, huenda kilimo nchini kikaathirika pakubwa kutokana na kiwango cha wenyeji kupanda miti aina ya mikalatusi, yani eucalyptus, ambayo inaharibu rutuba shambani na kuathiri kilimo.
Wakenya wengi wamekumbatia upanzi wa miti kama mojawapo njia ya kuitikia wito wa serikali wa kupanda miti ili kuafikia asilimia 30 ya miti nchini ifikapo mwaka 2030, jinsi alivyosema Rais William Ruto mwezi uliopita kwa minajili ya kukabiliana na tabia nchi. Ijapo kati ya miti inayopandwa katika maeneo mbalimbali nchini, miti ya mkalatusi au eucalyptus trees inapandwa kwa wingi na kuathiri kilimo, jinsi anavyosema Vitalis Osodo ambaye ni msimamizi wa idara ya kutunza misitu katika kaunti ya Busia.
We encourage them to plant eucalyptus, but not all trees grow in every place of the farm. So it's not advisable for the farmers to plant eucalyptus trees where they are mixing the crops and some other agricultural products.
Nilipata fursa ya kuzungumza na naibu afisa mkuu wa kitaifa idara ya kutunza misitu nchini Beatrice Mbula, ambaye anafichua madhara yanayotokana na matawi ya miti ya mkalatusi kwa mimea mingine au kilimo. Kwenye mahojiano na waandishi wa habari jijini Nairobi, wakati wa mkutano ulioandaliwa na muungano wa wanahabari wanaoangazia masuala ya mazingira, sayansi, afya na kilimo, yani MESHA, Bi Mbula alitoa wito kwa Wakenya hasa wakulima kuwa makini wanapopanda miti ya mkalatusi au eucalyptus.
But what we need to know is that eucalyptus also, the leaves, they have some, we call it allelopathic properties. It's poisonous to the soil. So where you plant eucalyptus, no other crop can grow. And when you remove your eucalyptus crop, then you really need to work on it to bring the soil back to what it is.
Kulingana na Vitalis Osodo, upanzi wa miti hiyo uliongezeka katika eneo la magharibi punde tu kilimo cha miwa kilipoanza kufifia kutokana na kufilisika kwa kiwanda cha sukari cha Mumias, hasa maeneo bunge ya Matayos, Nambale, Butula, Teso Kusini na Teso Kaskazini kaunti ya Busia na kaunti jirani ya Bungoma, Kakamega na Siaya.
They'll always embrace where they see quick money. Yeah, you've realized that even after the sugar industry went down, the farmers had to cut their cane and plant eucalyptus because they could get quick money from there.
Kwa sasa wataalamu hao wanahimiza Wakenya kupata ushauri kutoka kwa idara ya misitu kabla ya kupanda miti ya eucalyptus, badala ya kupanda popote na kuathiri mashamba yao, kuharibu vyanzo vya maji, mbali na kuongeza makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
We also need to know where to plant it. So we avoid the catchment areas. Eucalyptus is a very hardy tree, so it can grow in the unproductive areas.
This is what has been missing out, and we are encouraging our communities to come to our office and seek for technical advice. We visit the site and identify which type of trees or where eucalyptus can also be planted.
Hata hivyo, wametaja baadhi ya manufaa miti ya mkalatusi, huku wakisema kuwa kama idara ya kutunza misitu wanaendeleza mafunzo kwa wakulima na Wakenya kuhusu mbinu za kupanda miti hiyo, kwa kuwa ni mojawapo ya miti ambayo inakuwa kwa kasi.
But when you do the cost-benefit analysis, you find that eucalyptus is still a good tree. It's a tree that everybody is going for. One, because it is very fast growing. Within 2 years, you can get the shutters. Within 5 years, you can get poles. Within 7 years, you are able to get timber.
But what we are just doing is to ensure that these people plant in the right place, species site matching.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la